Mimi kwa majina naitwa Imelta Ezekia Chongolo, mimi ndo mratibu wa kliniki hii ya Doni Gwandela. Katika ukuaji wa binadamu, yaani mtoto anapozaliwa kuna hatua za ukuaji tunategemea tuzione. Aidha kuanzia mtoto amezaliwa miezi 3, tunategemea mtoto huyu awe amekaza shingo. Hivyo ukiona inafika miezi 3 mtoto anaendelea kukua, shingo haijakaza, mwambie aje hapa, hapa ni mahali salama. Lakini pia unakuta labda mgongo hauko vizuri, anapinda, mlete hapa. Anachelewa kusimama, anachelewa kukaa, amechelewa kutambaa. Kwenye hatua za ukuaji zinaeleweka. Yaani unaona kabisa mtoto huyu sio wa kawaida sawa na watoto wengine, mlete hapa. Sisi hapa tunatoa huduma. Na changamoto hizi niwaambie akina dada, inatokea lini? Kwa sababu sisi ndio tunahusika kubeba ujauzito, lakini pia tunahusika kule leba. Zile hatua ndizo zenye mchango mkubwa upate mtoto ambaye ana afya njema. Zingatia maelekezo na matumizi sahihi ya dawa wakati wa ujauzito. Akina dada, kuna dawa kule kliniki tukipewa hatuzitumii, tunasema zinatupa kichefuchefu. Zile dawa za fefu, zile dawa nyekundu, nikiongea mnanielewa. Kina dada wengi hatutumii zile dawa, ni za muhimu sana. Lakini pia tumia mboga mboga na matunda, tumia mlo kamili. Ukifika kule leba, siku yako imefika, fuata maelekezo ya mtoa huduma anayekuhudumia ile siku ya kujifungua, kwa sababu ukishakaa ukimbana mtoto akachelewa kutoka, akachelewa kuvuta hewa ya oksijeni kwa wakati, moja kwa moja unamletea changamoto kwenye hatua zake za ukuaji. Kwa hiyo tukawe mabalozi wema, lakini sisi tutende mema kulea viumbe vyetu vikiwa tumboni baada ya kuzaliwa pia.
Kwa mara ya kwanza nilikuwa sijui kwamba kuna magonjwa tofauti. Nashukuru leo mratibu wa kituo hiki ameweza kutoa elimu safi na wanasimba mmeweza kuipata, hasa wakina mama. Nilikuwa najua maradhi mengine huwa yanatokea labda wakina baba ni chanzo, kumbe wakina mama kwa kuto kuzingatia milo au ulaji uliothabiti unaweza ukaletea matatizo kwa watoto. Kwa hiyo naomba mama zangu, dada zangu wa Simba, kwa kipengele hicho twende tukajitahidi kupata mlo ulio kamili ili kuweza kuokoa maisha ya watoto wetu wale watakaokuja.